Sitaoa, nitakuwa na bibi mtakatifu kule mbinguni, unadanganya. Haleluya. Hiyo raha itakupita hivyo na itakuwa imekupita. Amen. Kwani bibi si raha? Ni raha. Ndio maana shetani hataki hiyo kitu. Amen. Kule mbinguni hakuna mtoto. Mtu akifa akifufuka anakuwa malaika. Amen. Wale waliokufa bila watoto wamebaki hivyo hivyo, wakifufuka hao ni malaika. Haleluya. Kwa hivyo watoto ni hapa duniani. Ni nani hataki kuitwa mama? Amen. Kule mbinguni hakuna nyumba nzuri. Kule ni kuimba na kusujudu siku zote za maisha yako. Haleluya. Ndio maana altars ziko mbinguni, altars ziko duniani. Amen. Ukija hapa kwa Mungu ni kuabudu. Amen. Kuabudu, kuinama na kuabudu na kuinua na kushukuru na kutukuza. Hiyo ndio imekuleta kanisani. Si kanisa umekuja kupata gari, hakuna gari, iko huko nje. Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi tumefundishwa kuhusu neno la Mungu ambalo linasema ya kwamba tutembee kulingana na neno la Mungu. Amen. In short, hii ilikuwa nasema hivyo. Neno likisema usizini, usizini kweli. Haleluya. Na unajua Biblia yangu inaniambia hakuna aliye mtakatifu mkamilifu, kwa sababu sote tumepungukiwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Utukufu wa Mwenyezi Mungu ni sote hatutembei katika neno. Haleluya. Hii Biblia inayosema usizini inasema utoe fungu. Je, watoa? Amen. Sasa hautoi fungu, hauzini, bado watu contradict the word of God. That's why there is grace. Amen. Ndio maana kuna neema. Paulo anasema watu wote walikombolewa kwa neema, ili kusiwe na hata mmoja atakayejisifu alikombolewa kwa utakatifu wake. Amen. Kwa hivyo kila mmoja duniani ni mtenda dhambi, lakini sote tunakombolewa kwa neema ya Yesu Kristo. Haukombolewi tu kwa neema ya Yesu Kristo, bali umkubali wewe mwanzo ya kwamba na kukubali Yesu Kristo na ukubali ya kwamba mimi ni mtenda dhambi. Haleluya. Yeyote asiyekubali ni mtenda dhambi hasamehewi. Amen. Unajua dhambi inatendeka kwa matendo, kwa mawazo, kwa fikira. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Haleluya. Kwa sababu ndani ya moyo, Yesu alisema, mtu anasema mimi sizini, lakini akimtazama mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini na yeye. Haleluya. Anasema ndani ya moyo ndipo tutokapo dhambi. Haleluya. Huu mwili hauna nguvu juu yangu. Mimi ukiniona hivi, ukiona huu mwili hutaona Phanice. Phanice ni mimi ndani yangu. Haleluya. Huwezi jua Phanice amebeba chuki aina gani. Huwezi jua Phanice ni msengenyaji aina gani. Phanice huyu ana kiburi aina gani. Phanice huyu ni muuaji aina gani. Sio lazima nikuue nikuchinje. Ninaweza kukuua kwa neno la kinywa chako. Amen. Ndiposa Biblia inasema ulinde moyo wako sana. Na Paulo naye akasema amevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo ameumaliza, imani amelinda. Nikuulize wewe, wewe ulipookoka imani yako wailinda? Haleluya. Usipolinda imani hakuna mwendo utaumaliza. Haleluya. Imani hii yataka kupaliliwa. Ukristo wataka kupaliliwa. Haleluya. Wataka kutiwa mbolea. Haleluya. Jiulize, je, wewe wapalilia Ukristo wako kwa njia gani? Ikiwa muda mrefu, muda mwingi wa maisha yako unamaliza katika mafikirio ya dunia. Haleluya. The day has only 24 hours. Jiulize wewe hukaa na Mungu masaa mangapi inside the day? Wewe husifu Mungu masaa mangapi? Humwabudu Mungu masaa mangapi? Je, wewe huomba? Haleluya. Mimi husema kuomba sio kwamba Yesu alisema si atuende katika mikono ukipiga kelele para para para, hapana. Ndani ya moyo wako wewe umepanda gari, unasafiri, unaambia nini Mungu ndani ya moyo wako? Haleluya. Ama wewe unapanda unasema mimi nataka gari kama hii. Je, wataka gari kama hii ikiwa ukitafika pale mbele na uangamie? Haujasikia gari imeua watu na ikabakisha mtu mmoja? Haleluya. Ambaye Nafsi yake haikuwa pale. Bwana asifiwe. Tunatembea na kifo, lakini tunaweza epuka kifo kwa kulinda mafikirio yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi tumeanzishiwa neno la toba. Haleluya. Kwa sababu hakika Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi, neno likija haliji bure. Kama vile mvua ishukapo kutoka juu mbinguni, ikinyesha hapa hata nyasi itamea. Haleluya. Ndivyo neno la Mungu lilivyo, likishuka halitarudi bure. Haleluya. Tumeanzishiwa neno la toba asubuhi ya leo. Kwa kuwa Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi, ameona tunadanganyika na maneno ya wanadamu. Ameona hata sisi walimu twadanganya nyinyi. Haleluya. Hii toba si yenu, ni yangu pia. Haleluya. Inaniambia uache kudanganya watu wangu. Haleluya. Ninakwambia muache kusikiza mahubiri ya uongo. Kwa sababu gani mnasikia mahubiri ya uongo? Kwa sababu wakati wa neno wewe hauna Biblia, umeshalala. Haleluya. Unajua mngekuwa wanafunzi wazuri, ungeniambia hiyo yenye imeandikwa ni lile moyo wangu imetoka wapi. Amen. Lakini mimi nimesema ulinde moyo wako kuliko vyote ulindavyo, utaipata wapi? Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu hii Mungu amekuwa kipofu kwetu. Mungu haangalii machozi yetu tena. Mungu haangalii maombi yetu, haangalii tena chenye tunamhitaji. Kanisa limebeba wagonjwa, laenda nao wapi? Haleluya. Ni neno la Mungu. Mimi husema nikaenda stage na mtu akaja na gari lake nzuri, hata liwe nzuri vipi. Mimi naenda Mombasa na akasema anaenda Mombasa. Bahati mbaya nisikie huko ndani ya gari, sitapanda. Amen. Jiulize, utapanda? Ni nini inatendeka? Huyu ni mtu ni mgonjwa, lakini gari ni nzuri kabisa, nataka abiria wengine, hakika halitapata mtu. Haleluya. Kwa nini tutembee na wagonjwa kanisani? Amen. Kwa nini tutembee na wakusinzia kanisani? Parapanda ikilia saa hii, je, jiulize utakuwa kwa usingizi upi? Haleluya. Kwa nini tutembee na watu ambao wasikii neno? Haleluya. Kwa nini tutembee na kanisa ambalo hakuna mtu anayesikia chochote? Akitoka anasema injili ilikuwa nzuri, neno lilikuwa nzuri, neno lilikuwa lasemaje? Hakuna chenye neno linasema. Kwa sababu gani? Shetani alikwisha iba mawazo yako. Mama, nikikuuliza usiku ulikuwa wapi? Mbona walala saa hii? Ulilala hukulala? Si ulilala? Jiulize, kwa nini mimi nikienda kanisani ninalala? Amen. Hiyo ni ishara tu ya kwamba nikitakapomaliza hili neno, tukienda kwa magoti, ukiomba hautasikika. Kwa sababu gani? Wakati neno lilikuwa lapita, ulikuwa umelala. Haya wewe, amka usinziae, toka kwenye shimo la dhambi, tazama Bwana yuwaja akukute tayari. Haleluya. Yeyote asinziaye wakati wa neno ni mwenye dhambi. Kwa sababu gani? Hausikilizi Mungu. Bwana asifiwe. Ruto angekuwa hapa, ungekuwa very alert. I'm sure. Kwa sababu gani? Ndani yako unajua ataniachia kitu. Bwana asifiwe. Uongozi wa Ruto ulitoka kwa Mungu. Haleluya. Hicho kitu unatafuta Mungu anacho. Bwana asifiwe. Anacho tena tele, amesema ni tele. Amen. Anasema ni kingi zaidi, hata ajui apatie nani, lakini wewe unakosa. Kwa sababu gani? Je, wamsikiliza? Amen. Aliambia wana Israeli, mtakapoenda katika nchi ya Kanaani, mnitii, mtii sheria zangu, nami nitawabariki. Haleluya. Nitakuwa adui wa adui zenu. Haleluya. Chochote mtakachofanya mtafanikiwa. Haleluya. Na usipotii neno langu, nchi itawatapika. Amen. Wengi tumetapikwa na mji wa Mombasa. Tumefika Mombasa, badala ya raha ni tabu. Kwa sababu gani? Na Biblia inasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Ulipotoka nyumbani, dada amesema amekuja kutafuta riziki. Haleluya. Amekuja kutafuta riziki ya kila siku ambayo Yesu alisema katika maombi ya kwamba Lazima iwe. Haleluya. Lakini kwa nini umefika katika mji wa Mombasa ukakosa riziki? Kwa sababu haukumtii Mungu. Amen. Haukutii maagizo ya Mungu. Haukuambatana na neno la Mungu. Neno unapata hii, unaacha hii. Mungu anasema umwabudu yeye peke yake kwa mawazo yako na fikira zako na nia zako. Haleluya. Usiabudu tu Mungu wakati wa kuabudu na mwili wako. Ndani yako wakati watu wanaabudu, je, unasikia kina cha wimbo? Haleluya. Kwa hivyo kitabu kile cha Isaya 59, Biblia yangu inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kukusikia. Haleluya. Ni andiko la Bwana. Bwana anasema mkono wake si mfupi. Haleluya. Mkono wake haujapunguka. Mungu si kiwete, Mungu si kipofu, Mungu si kiziwi. Anaweza akakusikia wakati wowote, mahali popote. Haleluya. Kwa usingizi Mungu anaweza akakusikia. Unapotembea Mungu anaweza kusikia. Ukiongea, hata ukiongea na mwenzako, Mungu anaweza akabadilisha mawazo, maneno ambayo ungemtamkia yakamuuma akawa maneno ya kumuinua. Haleluya. Huyo ni Mungu. Bwana asifiwe. Nani? Yona alipotumwa katika mji wa Nineve aende awaambie wana wa Nineve waokoke. Mungu amesema mji wa Nineve naenda kuangamiza. Haleluya. Mungu akamtuma. Na yeye kwa mafikirio yake yeye mwanadamu akasema mimi sitaenda. Mungu alisababisha mpaka akaenda. Unaona nguvu za Mwenyezi Mungu. Mungu anaweza sababisha mahali hakuna kukawa. Amen. Mungu anaweza sababisha mahali dunia iliona hili haliwezekani. Maana Yesu anasema katika kitabu cha Luka 1:37, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Amen. Hata moto. Mimi sijui yako ni lipi hilo ni Mungu ameshindwa kufanya. Mimi najua ya kwamba nikisimama hapa hata hili moja, Mungu hakuna lisilowezekana kwake. Bali tu usiwe nia na nia ngapi? Mbili. Haleluya. Imani yako ibaki tu ndani ya Mungu. Uwe na tumaini ndani ya Mungu. Haleluya. Ingawaje halijatendeka, wewe tumaini tu. Have hope it will happen. Amen. Jiulize tu, kama kusingekuwa na huyu ili neno Yesu, kama kusingekuwa na huyu mtu Yesu, je, mimi sina ng'ombe leo hii ya kutoa dhambi zangu, mimi ningebaki na ng'ombe na dhambi milele? Haleluya. Maana wana Israeli walipokuwa wanakosa, wanachukua ndama, wanapelekea kuhani, anaenda anachinja, anachoma, dhambi zao zinasamehewa. Lakini Yesu akaja kwa ajili ya wewe na mimi maskini ambao hatuna ng'ombe wala ndama. Pesa zako haziwezi kukuokoa. Amen. Hata ukatoa sadaka ya aina gani, haiwezi ikakuokoa. Maana Yesu Kristo alikwisha kuokoa wewe kwa damu yake mwenyewe. Haleluya. Akaingia katika utukufu wa Mungu. Kule juu mbinguni kuna tenti pia. Haleluya. Ambayo Yesu aliingia amebeba damu yake mwenyewe. Amebeba damu ambayo ilitiririka msalabani. Akaenda ni kwa ajili ya Phanice. Amen. Mimi sijui kama wewe huwa unalibebaje hili neno. Mtu akubali tu kufe. Yeye ni mtakatifu. Hana lawama yoyote. Akufe kwa ajili yangu msherati. Amen. Akufe kwa ajili yangu mwenye kiburi. Akufe kwa ajili yangu mwenye tamaa. Mimi hulibeba na nguvu zangu zote. Nikitafakari haya nasikia kutoka machozi. Nikajiuliza peke yangu, hata mimi ningekuwa ni Mungu, nikaambiwa leo hii Phanice tunataka Fidel akafilia watu, singepeana. Amen. Singepeana hata dakika moja. Ningemwambia nichukue mimi. Haleluya. Lakini Mungu akamtoa mwana wake wa pekee, akaja akashuka duniani, akatembea na sisi, akaona mioyo ya wanadamu, akaniona mimi mwenye dharau, Akaniona mimi mwenye kujiinua, akaniona mimi mwenye madharau, mwenye ujuaji mwingi, hata nikawa mbele. Yaani mwanadamu amejichukua, anajua kushinda Mungu. Haleluya. Lakini Mungu hayo hakuyaangalia. Yeye alikubali akatundikwa msalabani, ukapate uzima mama, ukapate kukombolewa dada, ukapate neema baba, ukaokolewe kijana, ukaishi maisha mazuri. Ni kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Na Mungu anasema mkono wake si mfupi wala masikio yake si kiziwi. Haleluya. Jiulize, mimi nimeomba mara ngapi? Mbona Mungu hanisikii? Je, wewe unasikia hiyo kitu? Ni nini kimenizuia kati yangu na Mungu? Ni nani ameleta upanga wake kati yangu na Mungu? Maombi yangu yakienda juu mbinguni, ni nini silaha hiyo inakata? Yanarudi bure. Haleluya. Bwana asifiwe. Na Yesu alishuka. Yesu akaenda mtini, akasema it is finished, yameisha. Lakini bado hayajaisha, bado tunateseka, bado tunalia. Kwa sababu gani? Mungu anasema lakini ni maovu yenu yanayowafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake usiuone, hata hataki kusikia. Amen. Na mimi nasikia uchungu na huzunika wakati nikisoma hili neno ndani ya nyumba yangu, nikisoma hili neno, nikitafakari, nikitembea, nasema maovu yangu yameweka ukingo. Haleluya. Yameweka daraja, yamechimba mto, kuna bahari. Haleluya. Ambayo maovu yangu yametengeneza. Siwezi vuka ng'ambo ile kwa sababu ya maovu yangu. Hata Mungu hataki kunisikia. Amen. Yaani hata hataki kusikia sauti yangu. Hata sasa hivi nikiongea hivi, Mungu amesema wewe, you woman, I don't want to listen to you. Haleluya. Kwa sababu ya maovu yangu. Amen. Wewe unaweza sema mimi si mtenda dhambi. Bwana asifiwe. Kwa sababu niko na mke mzuri kabisa, sitamani mke wa mwenzangu. Haleluya. Mimi niko na mali kabisa, mimi sitamani cha mtu. Haleluya. Mimi ninaishi kwangu, niko self contented. Haleluya. Lakini kumbuka yule tajiri ambaye Yesu Kristo alimwambia, kauze mali yako kagawanyie nani? Maskini. Aliuza? Hakuuza. Kwa sababu gani? Palipo roho ya mtu ndipo palipo mali yake. Yaani palipo mali ya mtu ndipo palipo roho yake. Hata saa hii kile unafikiria ndio nini yako, hazina yako. Amen. Ndio hazina. Jiulize wewe, wakati mwingi unafikiria nini? Haya ndio maovu Mungu anaongea kuhusu. Anasema mwenye mawazo mabaya na ache mawazo yake mabaya. Haleluya. Kila mara ulipo, mahali ulipo, umejitupa ubinafsi. Ni mimi, ni mimi, ni mimi. Nataka kubarikiwa, wale watu wajue kwamba mimi naabudu Mungu. Ni nani wanataka kujua naabudu Mungu? Haleluya. Bwana asifiwe. Ninataka nipite katika hii barabara na gari kubwa ili watu wajue kwamba pale kanisani nilikuwa siendi bure. Bwana asifiwe. Nimekuambia kuja hapa ni kuabudu Mungu, kusujudu. Amen. Kumwambia ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Mengine ni yake yeye, akitaka kukufanyia ni sawa. Haleluya. Amen. Kwa hivyo maovu yametutenga na Mungu. Na akasema katika kitabu cha Methali kuna mambo yeye hapendi. Haleluya. Methali 6. Kuna mambo ambayo Mungu wetu hapendi na ni chukizo mbele yake. Haleluya. Methali 6:16. Biblia yangu inasema kuna vitu 6 anavyovichukia Bwana, naam viko 7 chukizo kwake. Haleluya. Vitu ambavyo Mungu anachukia ndani ya mwanadamu. Haleluya. Viko 7. Macho ya kiburi. Haleluya. Macho ya kiburi in English inasema pride. Amen. Mnajua pride? Hii si klasi yangu. Amen. Wewe ulijiweka juu ya mti, ulipanda juu Kaburi linachimbwa kuanzia juu ikienda chini. Kwa hivyo ukijiinua, wajichimbia kaburi lako mwenyewe ambalo utajizika. Haleluya! Kila kitu kinaanzia hapa kwa mavumbi. Hata mwanadamu alianzia hapa chini. Haleluya! Wewe umekwisha okoka ukajiweka kwa class. Amen. Ndiposa Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi hata hataki kusikia, kwa sababu ulijiinua zaidi kuliko yeye. Haleluya. Unakumbuka Saulo alipotumwa na Mungu mfalme, Mungu alimchagua Saulo yeye mwenyewe, akapakwa mafuta na Samueli. Mungu akamtuma akamtumia aende aokoe wana wa Israeli. Haleluya. Alipoenda vitani aliambiwa angamiza. Aliambiwa nini? Angamiza. Unajua labda wewe umeokoka kuangamiza. Wewe unafundisha, unahubiri kuangamiza. Haleluya. Haukuitwa ni kwa ajili ya kuambia watu utabarikiwa. Uliitwa ni kwa ajili ya kueleza watu maovu yao. Umefika duniani, wanadamu umeona hawa ukacheza na akili zao. Labda ulisoma literature kama mimi. Haleluya. Ukajua these people need this. Ukaenda ukaokota vifungo katika Biblia vya kuambia watu. Haleluya. Ulitumwa uangamize. Sauli akaambiwa akaangamize. Yeye alipofika kule akatiwa na tamaa, akachukua vile vizuri vizuri, akaja navyo akataka kutolea Mungu dhabihu. Mungu hataki dhabihu yako. Haleluya. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Haleluya. Na yule Samueli aliyempaka mafuta ndiye aliyemtoa mafuta. Haleluya. Tusitolewe mafuta na Mungu kwa sababu tumekuja tukaangalia, this lady is rich. Kwa hivyo hii richness inatoka wapi? Nisitafute inatoka wapi. What I want is my church to be built. Hallelujah. I want blessings. Hallelujah. Umwangamizi yeye. Mungu aliyemtoa kule akamleta na dhambi zake alijua huko. Alijua wewe uko Vanis wa kurekebisha watu. Alijua wewe pasta uko wa kurekebisha watu. Na akaokota mtoto wake mwenyewe. Maana Mungu ndio huleta watu. Akaona huyu mtoto wangu anaangamia katika ulimwengu wa tamaa, akamleta katika kanisa ili ya kwamba akamweleze maovu yake akapate kukombolewa. Haleluya. Maria Magdalene alikuwa kahaba. Alipofika kwa Yesu aliendelea na ukahaba. Mbona Yesu akamwambia, wewe umeniletea mafuta, endelea na ukahaba? Hapana. Mungu alimuokoa. Haleluya. Mungu alikuja ni kwa ajili waliopotea. Aliyepotea akifika katika hekalu, akifika kwako wenye umeokoka, mnaishi na mtu ambaye amepotea, jaribu kumwelekeza katika njia ya haki, mwelekeze katika njia ya Mungu, mwelekeze katika njia ya kweli. Haleluya. Ili ya kwamba ukahesabiwe mbinguni. Biblia yangu inasema yeyote aletaye mtu mmoja kwa Mungu ametenda maajabu, na hiyo itanena katika kitabu chake cha Kumbukumbu la Torati siku ya mwisho. Haleluya. Mungu anaweza kukuokoa kwa sababu uliokoa. Amen. Kwa hivyo Mungu anachukia macho ya kiburi. Amen. Ambayo ni pride. Mungu kitu kingine anachukia ni ulimi wa uongo. Amen. Na hii wanadamu wanao sana. Bwana asifiwe. Wamekwisha kuwa kama Adamu na Eva. Walipokwisha kosa walijiweka matawi. Haleluya. Mtu akikosa atatafuta namna yeyote ile mpaka ile kosa lisiwe lake. Amen. Watu wanashuhudia uongo ili kwamba waonekane wazuri. Haleluya. Hata kwa ushuhuda, hata makanisani watu wananunuliwa. Haleluya. Wanatoa vitu hapa wakisema ya kwamba mimi nilikuwa na hii, nilikuwa na hii, nimekwisha okoka. Ni kwa ajili ya kuleta watu kanisani. Je, jiulize unachokitenda Mungu anakipenda? Amen. Mwishowe unaacha huyu pasta akiendesha gari, waendelea na matumizi yake, unaendelea na dhambi zako huko, unaangamia kabisa, kwa sababu ulitumia uongo, ulitumika.
Happening in this church. I must say today. Wakati wa neno there is a certain confusion mpaka ya rise. Saa hii tension imemove. Tusimame tuombe, si ndio? Everybody, hakuna mtu anasikiza neno. Na hiyo ndio kazi ya shetani. And he has been there every day. Si neno la kwanza, si neno la pili, si nini, si nini. There is a certain confusion. Kwa sababu gani? Mungu hatusikii tena. Haleluya. Mungu amekataa kutusikiliza. Mimi mara nyingi nikisimama hapa, najua wakati kuna watu wame move outside the world. Hata saa hii there is nobody listening to me. I know it. Amen. Stima imepotea, wewe umepotea. Kwani stima ni wewe? Si kinywa tulipewa kwa nini? Mimi nikinyimwa, mchungaji alisema hapa asubuhi, we are just vessels. Stima imepotea, kila mtu ni DJ. Haleluya. Mpaka wamama wamekuwa DJ. Haleluya. Kwa sababu gani? Ni yule shetani ambaye ninaongea kuhusu yeye, ambaye anakunyima tension in the church. Kwa sababu gani? Hataki hata Mungu akusikie. Haleluya. Amen. Kwa hivyo Mungu kuna vitu anavichukia. Mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazayo mawazo mabaya. Haleluya. Moyo uwazao mawazo mabaya. Wewe unawaza mazuri saa ngapi? Amen. Wewe uko tu Mama Fideli, Mama Fideli, Mama Fideli, Mama Fideli. Na Mama Fideli yuko Pastor Jairus, Pastor Jairus, Pastor Apostle, Pastor Apostle. Yaani kila mtu akutupa mwenzake mchana kutwa. Amen. Na sasa huo moyo ukiwaza mawazo mabaya, mimi nikuulize, huu wawaza nini? Sasa unaona, ndio maana nisema uchunge moyo wako. Chochote chenye kinatoka ndani ya moyo wako ni chenye utapata. Amen. Wewe ukisema hapa leo mimi sitasoma kwa sababu kwetu hakuna pesa, hutasoma. Amen. Ukisema mimi tu nitakuwa hivi hivi, utakuwa hivi hivi. Haleluya. Utakuwa hivi hivi. Mimi nimekuja huu mji kutafuta kazi, lakini mimi sina hata barua yoyote. Nikipata tu kazi yoyote, utapata yoyote. Haleluya. Utapata yoyote. Lakini ukiambia Mungu hivi vyote, maana ananiambia hivi vyote yeye ndiye aliumba. Na mimi pia uliniumba. Nichagulie ile ambayo Baba unaona ni sawa. Amen. Nichagulie ambayo Baba unaona itanitosha. Haleluya. Maanake Biblia yangu inasema tukishaokoka tufanye kazi hata tusaidie wengine. Amen. Sasa usipopata yenye inakutosheleza, mimi utanisaidia? Huwezi. Haleluya. Kwa hivyo inafaa tumuombe Mungu. Tukiomba Mungu tunataka kazi, tumwambie Mungu, mimi nahitaji kazi, hata pale kanisani nitumike. Amen. Asikupe tu chako, bali akupe cha kutumika. Haleluya. Ndiposa utaweza kutumika katika madhabahu. Biblia inasema inafaa tutoe fungu la 10. Kama hutoi fungu la 10, hii inasema wewe ni mwizi. Amen. Na katika ufalme wa mbinguni wezi hawatakikani. Haleluya. Mimi nikiwa mmoja wao, sisemi tu wewe, hata mimi. Amen. Hii ni neno inanikata inakukata. Haleluya. Kwa hivyo, ikiwa hatutapata riziki zetu za kila siku, ikiwa hatutapata mahitaji yetu ya kila siku, tutaanza kuwa waongo, tutaanza kuwa wazinzi, tutaanza kuwa wezi, tutaanza kuwa wadanganyifu. Haleluya. Hata ndani ya biashara utanunua kitu, ukinunua hii handkerchief 20 bob, unakuja unaambia mtu nipe 70 bob, anakuambia niko na 50, unamwambia hapana, hiyo ndio nilinunua nayo. Amen. Hii ndio nilinunua. Ukweli ni kwamba ulinunua na ngapi? 20. Wewe si muongo, ni muongo. Amen. Mnaona neno venye ni mbaya? Haleluya. Nilinunua 50 jamani, haki ya Mungu. Nilinunua 50, nataka tu hiyo 20. Haleluya. Na kuahidi leo hii nakwambia, mtoto wa Mungu, usicheze na Mungu, usicheze na neno la Mungu. Wewe ulinunua 20, unataka 70, upate 20, 20. 30 si yako. Shetani atakuja kuchukua. Amen. Atakuja, atakuendeleza, utaendelea, utajaa, utajaa. Lakini wakati utakapofika atakuja kuchukua hii pesa yake. Maana 30 si ya Mungu. Uliapa kwa Mungu ya ngapi? Ya 20. Haleluya. Kwa hivyo utapata hii 20 ni ya Mungu, 30 ni ya shetani, 20 ni ya mali. Haleluya. Shetani haji kuchukua 30 kama bado ni 30.
Shetani hataki 30, anataka 300,000. Haleluya. Hii 30 utadanganya nayo kwa miaka 5 ama 10. Haleluya. Ikifika wakati huo wewe hauna figo, mtoto wako sijui ni mgonjwa, anataka operation. Haleluya. Hiki kibiashara nacho kinaanguka, anakimaliza mwanzo ndio anataka sasa. Unaingia kwa deni kuokoa uhai wa mwanao ama wa mzazi wako. Haleluya. Shetani amekuachia pengo la 300,000 kwa sababu ya shilingi 30 zilizompeleka Yesu wapi? Msalabani. Chunganeni na 30. Amen. Cha Mungu ni cha Mungu, cha shetani ni cha shetani. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anakataa nini? Moyo uwazao mawazo mabaya, miguu iliyo mwepesi kukimbilia maovu, shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apendaye mbegu ya fitina kati ya ndugu. Amen. Wewe kama utatenganisha ndoa za watu, utatenganisha watu marafiki, Mungu hakutaki. Haleluya. Unapokaa pale kwa ploti na watu, chungana na uhusiano wako na watu. Usibaki pale ukamwambia leo ulipokuwa hauko Mama Fideli alifanya hivi. Wewe ni shetani. Amen. Mungu hakutaki. Wewe unayetenganisha watu kanisani, kanisani ukija unasikiliza mwingine amebaki nyumbani leo, unaenda kumwambia leo ulihubiriwa wewe, wewe ni shetani. Nakwambia leo yale nahubiri hapa si ya yule aliye nje, ni yako wewe. Haleluya, ni yako wewe. Kama unaweza kurekebisha, rekebisha. Ukiona ni vema uendelee nayo, endelea nayo. Shetani anakusubiri pale nje, atakapokumeza utarudi nyuma. Amen. Kwa hivyo Isaya naye akasema ya kwamba mkono wa Mungu si nini? Si mfupi, ila ni dhambi zetu tu zinazotufanya tujitenge na Mungu. Jitafakari ndani ya moyo wako, ni dhambi gani ninatenda? Haleluya. Isaya alikuwa anaambia wana Israeli, na ukienda pale 9, wana Israeli walisema, kwa sababu hiyo hukumu ya haki i mbali nasi, wala haki haitufikirii. Twatazamia nuru na kumbe latokea giza. Twatazamia mwanga, lakini twaenenda katika giza kuu. Haleluya. Yaani uende usome kitabu chote. Yaani wana Israeli hao, Isaya alipokuja kuambia macho ya Mungu si kipofu. Mungu mkono wake si mfupi, masikio yake si asikia, anasikia, lakini ni maovu yenu. Wakasema, oh la, kumbe sisi tunatembea tukisema tuko katika nuru. Tunatembea katika nuru ya Yesu Kristo, kumbe tumefunga macho, tuko katika giza. Haleluya. Kumbe tunasema tuko katika mwanga, kumbe tuko katika makaburi ya mauti. Haleluya. Unaweza kuwa unaishi wewe wajiona mwanadamu, kumbe ulikufa kitambo. Haleluya. Dhambi zako ndizo zilizokuua. Amen. Kwa hivyo tubadilishe. Hakuna chochote kinachoweza kutuleta karibu na Mungu isipokuwa njia ya Yesu Kristo. Haleluya. Siku ya leo ukubali ndani yako ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Sema mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. You accept inside your heart ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na nimetenda kwa kujua na kwa kutojua. Maana kuna zile tunatenda kwa kujua na zingine hatujui. Haleluya. Tumekubali siku ya leo ya kwamba Yesu Kristo aingie ndani yetu, abadilishe mawazo yetu, abadilishe nia zetu, abadilishe tabia zetu, mienendo zetu. Haleluya. Ili ya kwamba tukaone utukufu wa Mungu. Hakuna daraja inayoenda kwa Mungu ila Yesu Kristo tu ndiye anaweza kuondolea haya maovu. Ukimwita tena atashuka yeye mwenyewe na damu yake takatifu. Maana Biblia yangu inaniambia kwamba njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mzigo. Mizigo sio mizigo nimebeba kwa kichwa, mizigo ni dhambi ninazotenda, mizigo ni upungufu ninao. Haleluya. Nami nitawapumzisha. Bwana asifiwe. Maana nia yake ni laini, na anasema njooni tusemezane, hata ingawa dhambi zako ni nyekundu, nitazibadilisha ziwe nyeupe kama theluji. Wangojea nini watoto wa Mungu kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na kumweleza maovu yako, kumweleza kile umetenda? Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema yeye anakutaka jinsi ulivyo, sisi jinsi ulivyobadilika, jinsi nilivyo Wote. Karibu pastor.